Hello Warriors, hamjambo, wazima. Leo naomba mnipe muda nizungumze na wadogo zangu, vijana wangu ambao mnanifuatilia, ambao mnafuatilia vipindi vyetu, ambao mnafuatilia kazi za taasisi yetu. Vipi jamani, kijana mwenzangu au hata kama ni mdogo wangu, hujambo? Uko sawa? Shule inasemaje? Pirika zinasemaje? Hivi ushajiamua kwa ulipofika, pengine unategemea maisha, unataka kuwa nani? Na una changamoto gani ambazo unahisi zitakukwamisha usifike? Au ulikuwa una malengo na mahitaji gani ili uweze kufika? Unajua? Unawezekana ukawa na miaka 15, unaweza ukawa na miaka 18, 20, 25, na unajiuliza kwa nini huna vitu vyote katika mikono yako vile ambavyo unataka kuvifanya. Unaweza ukaniangalia mimi na wengine ambao wako mbele yako ukajiuliza, mbona wao maisha yao ni mepesi, natamani na mimi nifike kama wao. Utakuwa unakosea. Jitahidi kuwa pale ulipo katika maisha yako. Enjoy pale ulipo. Sit back, relax na furahia kwamba bado maisha hayajakupa majukumu mengi katika mabega yako. You're young. Ujana huwa unapita, unapepea. One day unaweza ukajiangalia ukajiuliza, mimi hivi ujana wangu niliutumia kwenye vitu gani? Kwa hiyo kwa vile wewe sasa hivi kama kijana, jiulize, unazitumia vizuri zile fursa ambazo ziko mbele yako? Kikweli kweli hasa kama unasoma, je kweli umetia jitihada ya kutosha kuhakikisha unapasi na unafanya vizuri katika masomo yako? Kama wazazi wako wa hai, jiulize, je, kweli unakuwa unawalipa au unawasaidia au unawapa mapenzi kama vile ambao wamekuonyeshea wewe na wamekusaidia wewe kutokea ulipokuwa tumboni mpaka leo umefika duniani? Kweli hasa. Na kama kijana unaangalia wale waliokuzunguka ambao ni wenzako, marafiki zako, wanakusaidiaje katika mahitaji yako, wanakusaidia nini katika maisha? Na mkiangalia malengo yenu kuelekea mbele, kweli mtaendelea kuwa na marafiki bado miaka 5, 10 mbele? Malengo yenu haendani. Sasa kama unafanya nini na watu ambao hamna malengo sawa? Unafanya nini na watu ambao hamna maadili ambayo yanafanana? Unajua wazungu wanakwambia show me your friends and I'll show you who you are. Kwa hiyo watu wanaokuzunguka ni muhimu sana. Na Mtume ametuambia Mwenyezi Mungu akimtakia kheri kiongozi basi anamzungusha na watu wazuri. Kwa hiyo watu waliokuzunguka na unapoteza muda nao mwingi ni muhimu sana kuwachunga na kuangalia. Lakini vile vile usisahau kuishi kwa pale ambapo uliko. Usiharakie sana mambo. Unajua ukifanya pupa ya mambo utajipunguzia umri, kwa sababu unafanya mambo kabla umri wake. Ukifika ule umri wa kufanya hayo mambo utakuwa umeshachoka na wala utakuwa na nguvu tena. Kwa hiyo chill, be where you are, kuwa pale ulipo, fanya yale ambayo. Na vile vile ni kwa kweli kama vijana sisi tuliowatangulia inabidi tuwaombe radhi sana. Ukiangalia kuna changamoto nyingi katika dunia tumezisababisha sisi ambao tumewatangulia. Unasikia kila siku mabadiliko ya tabia nchi, kuna hali ya hewa na mambo mengi ambayo yapo katika dunia, kuna pollution, kuna vitu vingi ambavyo sisi na waliotangulia tunawasogezea nyinyi. Lakini tunaamini nyinyi ni generation ambayo itafanya vitu bora zaidi kuliko sisi. Tunaamini mkiunganisha yale makosa ambayo sisi tumefanya nyinyi hamtarejea. Tunaamini njia ambazo sisi tumezipita mtaziangalia kama zinafaa au hazifai. Tunaamini nyie sio kwamba watoto wa siku hizi sijui wana hivi wana vile wana vile. Hapana, nyinyi ni watoto wetu sisi, nyinyi watoto wa leo, nyinyi watoto, hii ni jamii, hii future ni yenu nyinyi. Sisi tunawasaidia, sisi tumeshaharibu, sisi tumeshatengeneza. Tunaamini mkija nyinyi mtafanya bora zaidi. Kwa hiyo usihofu, usiogope mtu akikwambia we ni mdogo huna sauti. Hamna hiyo kitu. Ikiwa Sayyidina Isa, Mungu amempa kauli wakati ni mchanga tu na aliweza kusema na aliweza kusikilizwa. Kwa nini mtu akwambie una miaka 15, 20, 25, 30 kwamba wewe ni mtoto mdogo, huna haki ya mawazo yako, fikra yako? Usiogope kuongea, usiogope kupambania ndoto zako. Ishi maisha yako kwa msingi ambayo ni ya haki, ni ya usawa, ambayo unavyotaka kuwa. Yule mtu ambayo yaliyomo ndani ya fikra zako unatamani awe miaka 10 mbele, atakushukuru kwa maamuzi ambayo unayafanya leo ili kutengeneza future iliyo bora zaidi. Nakuhitaji sana, na katika kipindi hichi nitakuwa inabidi tuwe tunakaa, tunaongea, tunashauriana, changamoto ni zipi, nini tunakukoseeni sisi ili tuwasaidie kurekebisha.
Kwa hiyo vijana, hii pia inawahusu kwa sababu nyinyi ndio tegemeo letu, nyinyi ndio mikongojo yetu, nyinyi ndio tunataraji haya tunayoanzisha muyakuze, muyapendezeshe, muyafanye yawe bora zaidi, kwani mtakuwa mmejifunza kutoka katika makosa yetu. Kwa hiyo stay tuned until next time. Bye.